Nyie jamani, kupendwa raha. Sasa kama mwenzangu na wewe haujawahi kupendwa ila huwa unapenda tu, hiyo ni shauri yako, hiyo ni kesi nyingine. Sasa usiniulize kwani Mero ushawahi kupendwa, mimi sielewi. Lakini kitu ambacho nahitaji kukisema hapa ni kwamba katika maisha tu ya kawaida, ile kuhisi kupendwa na kuona kabisa kwamba mwenzako ana struggle ama anajisacrifice sana kwa ajili yako, kuna ile hali fulani hivi, kuna furaha fulani ambayo unakuwa unaifeel ama unaisikia. Japokuwa kuna wengine wanakuambia kwamba ile mahusiano ya kwanza kwanza yale machanga machanga, ndio unaweza ukajikuta kama uko paradiso kwa namna ambavyo mambo yanavyokuwa mazuri. Lakini ukijaribu kujiuliza kwamba mahusiano ya Paula na Rayvanny yameanza jana ama leo ama mwezi uliopita, unaona, unaweza kuona kabisa hapana, kwa sababu mahusiano yao rasmi tulipata kuyafahamu mwezi wa pili mara tu baada ya Rayvanny kumposti Paula, ilikuwa ni siku ya Valentine, kitu kama hiko, na ndio hapo tukapata kujua kumbe hawa watu wapo kwenye relation ama ni vitu gani. Lakini unaweza kukuta kwamba haikuwa mwezi wa pili wala wa kwanza, pengine labda hata huko mwaka jana, sema tu waliamua kuexpose, sasa kunyamaza viliwashinda, wakaamua tu kujiweka open. Na ni sasa hivi tunazungumzia kwa habari ya mwezi wa 11 naelekea, lakini mahusiano yao hayajawahi kupoa wala hayajawahi kuboa. Kila siku ni watu ambao wanaonekana kama wapya masikioni mwa watu, lakini pia na hata kwenye macho ya watu. Mtu mpaka ameenda kumsomesha mchumba, jamani, kuna watu wanasema mchumba hasomeshwi. Sasa jifanye tu kumsomesha huko alafu uangukie pua. Jamani, kitu ambacho nahitaji kukuambia ni kwamba kwa mara ya kwanza tangu Paula aondoke zake Uturuki kwenda kusoma, Rayvanny amekiri kumisi sana Paula. Yaani mpaka jamaa anakiri kumisi mpenziwe, jua kwamba kweli kabisa amemisi. Japokuwa kuna wengine wanakuambia bana, ukiona mtu ashaanza kukuita wife basi jua kwamba huku unasalitiwa, huku kuna kuchiti kunaanza, lakini maneno ya waja tunafahamu vile hakuna kila, yani si wote ambao watakusifia. Sasa watu wakusifia afu wakuponde nani? Na kwenye competition unaona siku zote kuna kukatishwa tamaa, kuna wengine wanakutia moyo na kuna wengine ambao wanakuponda. Yani hivyo ndivyo maisha yanatakiwa yawepo. Haiwezekani wewe kila siku upo, yani watu wakupongeze tu ama wakufanye nini. Kwa ni lazima pande mbili zote ziwepo zenye ukinzani. Kwa bana, alichokifanya Rayvanny kupitia WhatsApp yake siku ya jana kimeshangaza watu wengi sana. Ikiwa ni wiki tatu tu, of course hata mwezi haujafika tangu Paula aende zake Uturuki, na tukamwona Rayvanny ni mtu ambaye amenyamaza sana juu ya Paula. Yaani hakutaka kuzungumza mengi wala nini. Tuliona tu ile post yake siku ile alivyokuwa anamsindikiza airport. Baada ya pale, yani tukamwona yupo kimya, hamposti Paula wala kumzungumzia Paula. Tukawa tunajiuliza, mbona baba yupo kimya sana? Mbona Paula yeye huwa anaposti sana, kama sio vijembe basi utakuta anamposti Rayvanny, na ni kipindi kile kile, yani siku zile zile alivyofika tu kule Dubai sijui nini, tukamwona anaanza kumposti sana Rayvanny. Kuna siku Insta story yake Paula ilichafuka kwa posti tu za Rayvanny, tukasema jamani, siku moja tu hii umeanza kumisi dubwana, utasoma kweli, kuna kusoma kweli huko. Lakini ni kawaida watu mkishazoea kuwa pamoja, ama yani ni watu ambao mko pamoja muda wote, mshazoeana hivyo, alafu ukaja ukamwacha mwenzako hata kwa masaa tu, yani hata kama siku haijapita, lazima utahisi ile hali ya upweke. Sasa huyu amesafiri kabisa, so kwamba anaenda alafu anarudi hapa, yani tuseme ni atarudi sawa, lakini ni muda mrefu sana itachukua. Kwa hiyo Paula kwake imechukua muda sana, I can say, kupata ile experience, yani kuzoea ile mazingira, kukaa mbali na Harmonize, I mean kumradhi. Paula ilimchukua muda mrefu sana, yani ile kuzoea ile hali ya kukaa mbali ama kutokuwa karibu na Rayvanny kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana alikuwa anaposti vile, sema watu walikuwa hawaelewi tu ni kitu gani ama ni wakati gani ambao anapitia kule. Watu wakasema mbona sasa mwenzio ametulia kimya, ina maana yeye ndo hakumisi, ina maana yeye ndo ameshukuru uondoke kwa sababu ya hizi drama. Sababu unafahamu Paula alivyoondoka mengi sana ameanza kuongelewa. Lakini alichokifanya sasa Rayvanny siku ya jana usiku, aliposti picha yake yeye akiwa na mpenzi. Of course si picha mpya, ni picha ambazo alizipiga siku ile. Hii ni siku ambayo alienda beach Kidimbwi. Yes, walikuwa Kidimbwi kule. Ni nguo hizi zinakumbuka. Walipiga hiyo picha ambayo Paula ni kama anatuangalia sisi huku Rayvanny akiangalia kule, ni bonge moja la picha. Then two, aliandika miss you wife na kiimoji cha kopa pale. Jamani, Paula kaolewa lini jamani? Rayvanny ameoa lini? Watu washaanza kuitana ma wife, yani kashaanza kumuita Paula wife. Mbona hii Ni kama mara ya kwanza mwenzangu ushawahi kusikia Rayvanny amemuita Paula wife, ama ndo vile kwa kuwa yuko mbali basi ndo naanza kumpamba pamba ili aweze kujua kwamba nakufikiria. Unaona hata jina nimebadilisha, nimeweka la uzito. Hivi mtu akikuita mke kati haja kuoa, jua yani lazima utatikisika hivi kidogo, utasisema sema oh my god, tayari kumbe naanza kuitwa mke. Unajua vile wadada tulivyokuwa wadhaifu, lakini ndo hivyo ame muita hapo wife akimaanisha kwamba amemkumbuka, na hatujajua Paula kule alipo atachukua muda gani mpaka kurudi, lakini kile ambacho nakifahamu kutoka kwa Juma Lokole alitujuza kwamba Paula kule ameenda kusomea udaktari hasa kwa wanawake, anataka kuja kuwasaidia wale wazazi nini, hasa kwenye masuala ya upasuaji, anapenda sana hayo mambo. Sasa kijaribu kufikiria kozi ya udaktari huwa inachukua muda mrefu sana. Sijui anasomea issue gani zaidi, kama ni upasuaji kama nini, lakini ni issue ambayo inachukua muda mrefu. Lakini sio kwamba Rayvanny hawezi akaenda kule Uturuki kwenda kumuona. Hapa ngoja tu tuvute muda, tunaweza tukaona tu mara papo ameenda tena, hata kabla hajaanza masomo, kwa sababu masomo unafahamu hayajaanza na ni rasmi yanaanza mwezi huu wa 11, wa 11, 11 hivi ndo masomo huwa yanaanza. Kwa labda kabla ya masomo Rayvanny kama ameshaanza kusema hivi amemiss, pengine atashawishika kwenda kule kule Uturuki kwenda kumtazama kabla hajaanza masomo ama ubize wa masomo, kwa sababu sasa hivi wengi sana wanajiuliza kwamba Paula anapata wapi muda wa kusoma, mbona kila muda ni mapicha picha, ni mtu ambaye wa kuposti sana yeah, lakini ndo hivyo masomo bado hayajaanza. Kondo hivyo nikaona hapa comment ya Romy anakuambia maskini ya Mungu Rayvanny na mpenzi wake aliyopo masomoni. Unafahamu siku hizi Romy Jones amekuwa ni kama kivuruge fulani hivi katika comment zake. Yaani hajawahi kumwacha mtu salama anavyo comment. Sijui yani amekuwa na uchokozi fulani hivi. Juma Lokole akaja akajibu hapa anakuambia jamani nataka kujua mimi chuo kiko wapi. Rayvanny Juma Lokole amecheka sana kwa sababu ni muda mfupi tu kutoka hapo ndio alikuwa kwenye interview na akaeleza mengi kuhusiana na kuhusu na mahusiano ya Paula pamoja na Rayvanny, kwamba Rayvanny anamlipia Paula milioni 50. Sasa tujajua milioni 50 za Kitanzania, Kenya, Uganda, za huko Dubai ama za wapi, ila ndio hivyo anamlipia Paula milioni 50 za kule chuo kwa muhula mmoja. Sijui mpaka malize chuo atakuwa ni mihula mingapi anaisoma, ni term ngapi? Kama ni mbili ina maana kwa mwaka kama ni term mbili ina maana analipa milioni 100. Jamani, jamani, jamani. Haya, ngoja tuangalie namna itakavyokuwa, lakini wengine wanakuambia wewe Rayvanny, wewe mchumba hasomeshi, tusije tukalaumiana baadaye hayo mamilioni ya pesa unayoyatoa afu mwisho wa siku bidada akakugeuka, sijui utaweka wapi sura yako, unaweza ukafa na ukafufuka tena hapo hapo, yaani unaweza hata ukazimia. Kwa sababu unajaribu kufikiria jamani mapesa yote yale na vitu vingine kama hivyo. Kwa ndo hivyo, lakini Rayvanny anazidi kuthibitisha kwamba bado anampenda, bado amemweka moyoni mwake, na ndo kama hivyo anamkumbuka na kummisi, ikiwa tu ni siku ni hata mwezi haujakata tangu aweze kuondoka. Ukija kwa upande mwingine huku anakuambia sijapenda, hasa si ungemtext tu inbox huko, anamwambia ni sijapenda Rayvanny ulivyoweka huku kwamba miss you, umemiss wife wako sijui nini. Lakini ni kama pia ameweza kukata mzizi wa fitna. Unafahamu mengi amekuwa akiongeleka tangu Paula aondoke kwamba oh Rayvanny amerudiana na Fayma, Rayvanny sijui nini na nini, na Fayma naye amekuwa akikwambia kabisa kwamba mimi bado nampenda Rayvanny na najua tu kama ilipangwa kuwa ndo hivyo hivyo. Watu wakasema hapa kuna kitu hapa, na watu walivyoanza kuunganisha yale mapicha kwamba oh Paula kumbe Fayma kitanda anacholalia ni sawa na cha Rayvanny. Watu wakaanza kusema ni wakaanza kupata ule woga na wasiwasi, huku wakihisi kwamba Rayvanny anamsaliti mwenzake, lakini kumbe zile picha video ya Rayvanny ile ni ya kitambo sana, lakini pengine huenda vitanda pia vinafanana, kwani ni vibaya? Ni lazima vitu vipo, yani tuseme, yani vitu ni lazima vifanane. Tuwezi ukawa na chako unique kwamba mimi nataka hiki niwe nacho peke yangu, labda usikionyeshe, kwa sababu unavyokionyesha kuna mwingine anakipenda naye atakitafuta kwa juhudi zote kukipata kama iko. Kwa hiyo huwa inatokea. Kwa ameamua kuandika hivyo ili watu wajue kwamba hayo yote mnayoyasema mimi yako sihusiani nayo kabisa. Mimi bado nampenda mke wangu, nampenda mpenzi wangu Paula, yuko masomoni na nimesha miss, na ndio maana kaandika hapo miss you my wife. Na ukija kwa upande wa Insta story yake Paula, na ukienda kwenye Insta story yake Rayvanny, naye alichukua hiyo hiyo picha akaendelea kusisitiza, yani kama amegongelea nyundo, akaandika tena miss you wife, yani ameposti picha ile ile alafu akaandika miss you wife. Na ukienda pia kwa Paula aliriposti yani kwenye Story yake Paula alienda na yeye akariposti hiyo na namna ambavyo Rayvanny alivyomposti. Kwa hiyo mambo ndo kama hivyo. Alichokifanya yeye Paula aliriposti ule ujumbe alafu akaweka vimoji vya makopa kama vyote. Naelekea siku ya jana huko alilala vizuri sana Paula baada tu ya mpenziwe kukiri kwamba amemkumbuka sana public. Sio kwamba hawawasiliani, sio kwamba hawaonani, kwa sababu watu mahusiano ambayo lazima video call kila mara zitakuwa zinapigwa. Lakini kuna vitu vile ambavyo ni vina utofauti, kaa mbali na karibu. Yani hata kama atakuwa anakuona kwa video call, yani kuna vile vitu vichache vichache baadhi tunakuwa na vimisi, unatamani hata mtu angekuwa karibu, wewe mwenyewe unaelewa. Ehe. Kwa issue ndo ziko hivyo jamani. Rayvanny amefunguka na kutuambia kwamba amemisi Paula wake na akamuita mke. Jamani, jamani, mke ni neno zito kwa mtu ambaye haujamuoa alafu unakuja kumuita mke. Anyway, drop comment yako alafu tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kusubscribe channel hii. Sina la ziada.